Hata ni saa, kwani dakika ngapi inachukua? So acha hata niingie nichukue vitu zangu nitoke niende. Kwani tutashinda tukibishana hapa?
Hata unavalia wapi? Si
Nini wewe?
Na mbona unaingia kwangu?
utoke ukuje uvalie huku nje.
Hebu toka.
Toka uvalie huku nje.
Tunabishana nini?
Uko uvalie huku nje hapa. Unaona? Unaona venye nilikuwa nawaambia?
Na sasa okay vitu sasa.
Unaona venye nilikuwa nawaambia?
So unaachia hata mtu vitu zake. Sasa umebeba vitu zote.
Vitu zake sasa na mnaacha mtu mwenye hayuko.
Hakuna vitu wamebeba hizi, hata sijui kama zimeuzwa.
Sasa kama hukuwauza
Hata huko kwa mama yako naziendea na madharau venye mmenipea mtoto naziendea.
sawa, endea, endea, endea vitu zako.
Na si uende, kwani unaoga?
Hii hatuna madharau.
Endea basi.
Wewe kwanza toka uende uvalie huku nje.
Welcome, welcome majamaa. So once again this is Triple Ventures TV na leo tuko hapa na story ingine tu ya mkuu wetu hapa. But now before you watch this video, make sure you like, you share and subscribe. So mnajua mkifanya hivyo tunashukuru manze for your support. Hatuchukulii hivyo tu lightly. Ya ile support mnatupea pale nini, mkicomment, mkinini, tunafurahia sana. But now again, mkuu ni aje?
Fiti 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 man.
Uko bie?
Niko bia.
So na ulikuwa umenitafuta sana ukaniambia kuna shughuli unataka tufanye kiasi. So before hata uelezee majamaa reason yako ya kunitafuta, maybe unaweza anza na kuwauliza, no, maybe unaweza tuelezea maybe kwa jina kwanza, wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lucky.
Lucky, Lucky.
Yeah, naitwa Lucky.
Oh.
Oh.
Okay, so Mr. Lucky.
Yeah.
Shughuli ni gani unataka leo? Mbona umeniita hapa mkuu? Hebu jaribu kuelezea watu. Juu mimi ulikuwa umeniambia but nataka at least waelezee viewers wetu wajue reason yako ya kuniita hapa ni gani.
Well, the first reason nilikuwa nimekuita hapa.
Eh.
First of all nakaa tu hapa karibu tu around.
Oh, unakaa hapa karibu.
Yeah, home kwangu ni hapa tu karibu.
Oh, home kwako.
Yeah.
Home kwako unamaanisha, unajua siku hizi mtu akisema home kwake watu wana nini huku bana. Wengine unapatanga mnakaa kwa plot, lakini ukisikia mtu amesema nakaa home kwangu, kuna venye. Home kwako unamaanisha aje?
So hapa apparently tulikuwa tunaishi kitambo na my parents.
Ehe.
My mom akaniachianga since niliamua kuoa nikasettle kidogo.
Oh, madhe alikuachia keja.
Yeah, aliniachia keja.
Yeye akaenda wapi sasa?
Yeah, alirudi tu mtaani akaenda retirement.
Oh, aliretire akaishia mtaa.
Retire akaenda mtaa, akaniachia mtaa hapa nikabaki na wife.
Oh, so ulikuja na wife kwa hiyo nyumba tu.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
So mkuu unasema shughuli sasa ni gani?
Nimesema sahii shughuli ni mingi. Ni ile unatafuta tafuta tu zile za kukushikilia hapa na kule.
Oh.
Yeah.
Okay, but back again kwa story ya Maadhe. So ulisema Maadhe alienda home, wewe mkakuja na wife kwa hiyo nyumba. Sasa Maadhe ndo alisema mkae hapo ama?
Sasa unajua madhe aliona tumekuwa kuwa serious kidogo.
Eh.
Akaona yeye badala tukae na yeye pale hivyo, akaona yeye wacha aende retirement nyumbani kwingine, akatuachia nyumba hapo hivyo.
Oh.
Tukaendelea mimi na wife.
Na sasa hii ni lini hivi, like sasa mmekaa hapa for how long hapo na wife?
Hapo tumekaa for actually 3 years hivi.
Oh, 3 years kwa hiyo nyumba.
Tumekaa 3 years.
Oh.
Eh,
So okay, wewe kukuja hivi sasa like tukienda, si umesema tunaenda hapo kwako.
tunaenda hapo hivyo nyumbani tu, si mbali.
So ni surprise tunaenda ama like ndo uniite? Unajua mara mingi watu uniita either unapatanga mtu anataka kwenda kusurprise mama, labda kuna gift amemletea or maybe saa zingine mara mingi unapatanga tu mtu like lazima kukuwe na reason, unaona? Lazima kuwe na reason. So utapatanga mara mingi mtu ame nini hivyo. So wewe reason yako sasa ya kuniita tukienda hapo pale. Reason sasa ni gani specifically?
Actually nilikuwa nataka tuende tumsurprise, lakini ninaona ni hata surprisika sana.
Oh, sasa surprise like, oh,
Surprise ni kwake tu. Juu sijakuwa hapa for a while. Actually sijakuwa hapa for like one year hivi.
one year hujakuwa huku?
Yeah, sijakuwa for one year hapo.
Like hajakuona literally for one year.
For one year hajaniona.
Na hiyo ni juu ya mbona iko hivyo? Like
Unajua sasa huyu madam tulipata mkidi na yeye.
oh, mko na mkidi na mama.
Tuko na mkidi.
Ehe.
So maisha kidogo ikanipindukia kidogo, job zikakuwa ngumu kidogo. Mimi kwa hiyo nikaona tu niende nitoke nje juu singeweza kuwa sustain. Ikabidi kwanza nichomoke kidogo kwenda kutafuta tafuta. Yeah.
Oh, ngoja ngoja kwanza, hebu nijaribu kuelewa. So unasema Mko na Mkidi, right? So Mkidi, okay, Mkidi kwanza ako na miaka ngapi?
The kid is 6 years sai.
6 years.
Yeah.
Oh, na for the last one year mtoto wa 6 years umemwacha na mama hapo mtatu?
Nimemwacha tu hapo mtaani na mama.
Na unasema reason ni shughuli zilienda zikapotea potea kiasi.
Shughuli zilienda zikakuwa ngumu kidogo. Ikakuwa ngumu kusustain. Lakini nikaona acha niende nitafute huku nje hivyo. Nione kama nitapata kichele kidogo ya kuwashikilia. Sasa ndio hii nilikuwa nimekushtua ndio turudi hapo hivyo.
Na sasa ukimwacha yeye, ukimwacha na mtoi, umesema nyumba ni ya madhe aliwaachia, si ndio?
Nyumba ni madhe aliniachia, so nikawa kwangu tu hivyo.
But sasa yeye akiwa na mtoi hapo peke yake, wewe unasema ilikuwa ngumu kidogo ukaondokea.
Aha. Yeah.
Sasa yeye literally yeye mwenye anabaki hapo na mtoi, yeye ana survive aje?
So hiyo time kileft mama alikuwa na work kwa private company. Alikuwa anatafuta tafuta hapo hivyo kidogo kidogo tu.
Oh.
Yeah.
So hamjai kuwa in contact, hamjai nini for the last one year?
So for me nimekuwa nikitry kumcall, nimekuwa nikituma text but hakuna zenye zina replyiwa. So hatujakuwa tukipatana sana juu nimekuwa pia nikipita pita hapo nyumbani tu kidogo, nimekuwa tu nikipita pita lakini sijaingia ingia hapo.
Oh, unapita hiyo area kwako tu.
Napita pita hapo tu juu.
Na ukitoka, unajua ndo utoke uende upotee one year, ulimuexplainia hizi venye unasema like venye kuko, kuna hiyo situation iko, ulimuexplainia?
Nilitry kumuexplainia.
Yeye alisema nini, like alichukulia aje?
Ilikuwa tough tu, si unajua lazima ule wote ni wewe wanategemea. So ilikuwa tough.
Oh, juu ukisema saa zingine umejaribu kumreach, hachukui hata reply, ya reply message like.
Yeah. Aha.
So literally alijaa mama.
Ale tuseme mtu alijam. Alijam.
Ah, okay.
Yeah.
So venye alijam ukasema acha nitulie huku one year.
Unajua lazima tu ningetoka tu niende nitafute tu.
Oh. Na sasa sahii ukirudi, sahii unarudi juu shughuli zimekubali ama unarudi tu like unaona unakaa sana huko nje?
Ilibidi nimetafuta tafuta nikapata shughuli. Na shughuli sahii napiga piga pole pole tu. Hailipi sana lakini naweza shikilia.
Oh. Okay, sasa umesema mtoto yako 6 years.
Mtoto wako 6 years.
Mtoto wa 6 years huyu ni mtu anaenda shule, si ndio?
Yeah.
Sasa shule, fee, hivyo umesema madam ako na job.
For the last one year yenye sijakuwa, madam ni amekuwa akishikilia kidogo.
Oh, hiyo job yake yeye iko na kitu kiasi ama
Hiyo job ilikuwa na kitu kidogo.
juu one year ni mob, one year ni mob. One year, okay, mara mingi one year unajua iko na challenges mingi kwa nini? One year juu mtu anaweza pata mtu, unajua watu wadogo saa zingine mtu anaweza pata mtu, alafu sasa tena mnasema hamuongei. Juu unaweza enda hata upate labda hata hayuko bana. Hata hujui mtoi uko sure anakujua.
Mtoi niko sure ananijua lakini mama sidhani, sikudhani yeye ni mtu anaweza fanya hizo nini. Sijadhani yeye ni mtu anaweza tafuta mtu mwingine.
Watu wanakuwa surprised hapa nje bana. Huwezi saa zingine unadhani kuko hivi, unapata sio hivyo. Juu pia unaona okay, hiyo distance kwanza one year, one year si kidogo. Unaweza pata mtu si hivyo, but saa zingine lazima maisha iendelee. Juu unaona venye unasema wewe job iliisha, hujui pia yeye labda zake zile deep hivyo zikapotea. So saa zingine ujuangi venye kuko. So mtoi ni dem ama mwanaume?
Ni kaboi tu.
Oh, ni kijana.
Kijana mdogo tu.
Oh, kijana anaitwa nani huyo?
Kijana anaitwa Carlos.
Oh, Carlos.
Yeah.
Oh, so tukuite, acha tukuite Baba Carlos.
Yeah.
So Baba Carlos, sahii tunaenda pale. So umesema tunaenda pale.
Tunaingia pale.
Kitu ya kwanza tukifika pale unaweza pata maybe okay, unajua si umesema hauendangi. Okay, umesema unapitanga hapa but hauingiangi.
Napita pitanga lakini siendangi.
Na ukimkosa msee, ukimkosa uende hapo mkose.
Sijaingia hapo nyumbani. Sidhani wanaweza kuwa walihama, lakini I think wako area, wako around.
Oh.
Wako around.
So back kwa story ya mtoi mkuu.
Aha.
Mtoi uko mali yako.
Yeah.
Unajua sasa hata kama imeshindikana saa zingine ya zamani unajaribu tu, unajaribu juu unajua ujuangi mtoi anakula nini.
Yeah.
Ushajaribu hata kutuma nini support hivi juu mtoto mdogo hivyo anahitaji vitu mingi, anahitaji vitu mingi. Ushajaribu kutuma nini hivi?
For a while kuongea ukweli, sijaituma. Sijaituma kitu.
Juu saa zingine pia unajua unaweza tuma na ujui pali zinaingia juu namba ichukuliwi, simu ukipiga ichukuliwi, so huwezi jua do ikiingia pia inaenda wapi.
Oh, so kuna hiyo fare ya unaweza tuma lakini labda hata zinini.
Eh.
Lakini shule si wewe ndio ulimpeleka shule yako?
Unajua shule sikatai, lakini unajua pia naweza enda pale hivyo shule nipate pia libadilishwa.
Oh.
Yeah.
Juu in mind nilikuwa nadhani unaweza kuwa labda unalipa fee direct kwa shule juu hiyo si unaona ni kitu na nini direct.
Eh. Eh. Lakini sasa unajua unaweza enda shule pale hivyo kwenda kulipa unapata mtoto alihamishwa na labda ulikuwa ushatuma pesa.
Oh.
Yeah.
Na hii shughuli sasa unasema hii unapiga kadogo kadogo, hii shughuli ni gani mkuu?
Hii shughuli ni nimekuwa nikifanya truck driving.
Oh, wewe ni truck driver?
Yeah, truck driver.
Oh, na hiyo sinaonanga mnashindanga tu kwa barabara mkuu. Hii hata mko na time ya familia kweli?
Inakuwa tricky kidogo juu safari zinakuanga refu refu.
Oh.
Eh,
Juu unaona saa zingine ukiacha mtu period fulani alafu useme unarudi, unajua amekuwa lonely for long. Sasa ukirudi tena na bado ni kama itakuwa hiyo loneliness ni kama inaendelea. Juu unaweza mwambia pale, umwambie ndiye amekubali sawa, but unapata kesho yake tena ndo ule wewe kwa barabara na si mnaendanga mnakaa huko, hata mnaweza si mnakaanga sana.
kukaa nayo tunakaanga sana.
So hii ya truck driving unaona ukimwambia kweli?
Eh, naona itakuwa tricky juu italeta issue tena juu nilikuwa nataka tu reconcile na yeye tujue venye tutalea watoto juu naona pale ana struggle kidogo, nataka ni support kidogo pale nitaweza.
Oh. Ah, ni sawa basi, kama unaona hivyo ndo kuko itabidi tuende tuone venye nasema. Tukisaona tuone venye kuko I think tutarudi tena hapa tuambie nini yetu 1 2 3 tuone.